Naam.
Hebu angalia live view.
Na mtazamaji, nafikiri kuna changamoto za kimitambo. Mwenzangu Bramwell Bwire anasema hanipati vizuri, lakini tutakuwa tunaendelea kuwasiliana naye na punde tu tutakapoweza kumpata nitakuwa namhusisha. Naarifiwa sasa hivi Bramwell ananipata. Bramwell, habari ya leo na wakazi wa Nyanza wanahisije kuhusiana na ziara ya Rais William Ruto eneo hilo ikiwa ni ya nne kufanyika?
Na jinsi ulivyosema Hadia, ni kweli kwamba tuko hapa katika hii bandari ya Kisumu, bandari ambayo imekuwa ikikarabatiwa na kufanyiwa ukarabati mara si moja. Hususan kile ambacho lazima nikueleze Hadia ni kwamba bandari hii ilianza wakati wa ile hatamu ya aliyekuwa rais wa hapa, rais wa nne, huyo ni Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Na bandari hii ni meli ya MV Uhuru. Meli hii ilianzishwa na aliyekuwa rais wa nne Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na akaanzisha meli hii ikaweza kukarabatiwa na kutengenezwa na wale wahandisi wa kutoka hapa nchini. Wahandisi wa kutoka hapa nchini wakahakikisha imekamilika kikamilifu. Kwa hivyo hadi nikueleze vile vile ni kwamba meli hii itakuwa inazinduliwa moja kwa moja rasmi hii leo, na hii itakuwa ni meli ya kwanza kabisa kuweza kutengenezwa na wahandisi kutoka hapa nchini. Meli hii ni meli ambayo itakuwa inasafirisha mizigo ya kawaida, na mizigo hii itakuwa inaenda katika ile taifa la Uganda pamoja na ile taifa la Tanzania pamoja na kuelekea katika ile nchi ya demokrasia ya Kongo. Lakini cha msingi ni kueleze kwamba hii ni hatua bora sana kuweza kuimarisha usafiri na uchumi samawati. Ziwa hili la Victoria limekuwa katika kipaumbele kwa marais wote ambao wamekuwa wakija hapa kuweza tu kutafuta njia ambayo wanaweza kufanikisha na kurejesha ukawaida na uhalisia wa ziwa hili Victoria. Ziwa hili la Victoria vile vile nikueleze cha msingi ni kwamba linaunganisha kaunti za eneo hili la Nyanza. Naizungumzia kaunti hii ya Kisumu, kaunti ile ya Homa Bay, kaunti ya Siaya pamoja na ile kaunti ya Migori. Wamekuwa wakitegemea pakubwa kuweza kuanzishwa kwa bandari hii ya Kisumu, na leo kufunguliwa rasmi kwa bandari hii na Mheshimiwa William Ruto, basi inaweza kupiga jeki kwa hatamu nyingine na awamu nyingine ufufuzi wa uchumi samawati. Lakini hapa nilipo nipo na naibu gavana wa kaunti ya Siaya Mheshimiwa William Oduol. Amekuwa akiandamana na Rais William Ruto katika mikutano yake yote ya ziwa kanda hili ya Nyanza. Kwa hivyo niruhusu niseme naye atueleze ubora na umuhimu wa kufunguliwa kwa bandari hii ya Kisumu. Mheshimiwa, karibu sana kwa KTN News na shukrani kutenga muda wako. Bandari hii inafunguliwa hii leo, mmekuwa mkisubiri kwa muda, leo inafunguliwa, inamaanisha nini kwa wenyeji wa eneo hili la Nyanza?
Kwanza ni kushukuru Mheshimiwa Rais kwa kufungua hii bandari. Na hii bandari hapa Nyanza itatusaidia sana. It will open up a lot of opportunities kwa vijana wale wanatafuta kazi. It will encourage lake transport kati ya counties zingine Kisumu, Homa Bay, Migori, Siaya na hata intercounty trade Tanzania, Uganda. Kwa hivyo hata sisi tuko na furaha tele kwa kufunguliwa hii bandari.
Mheshimiwa Rais anamaliza ziara yake ya siku 4 hii leo. Kufikia leo unaweza sema kwamba kaunti za Nyanza zinaweza kujivunia nini kutokana na hii ziara ya rais hapa Nyanza?
Kwanza nikisema Bramwell, nataka ni shukuru rais kwa sababu kusema ukweli sisi hapa eneo ya Nyanza hatukumpigia kura sana, lakini hajatubagua, hajatuacha nje. Leo ni siku ya nne tumekuwa tukitembea na rais, tumekuwa Siaya, juzi tumekuwa Homa Bay, jana tumekuwa Migori, na zile projects Mheshimiwa Rais amezindua na ametuahidi zitatusaidia sana hapa eneo ya Nyanza. Kwa mfano jana ile kampuni ya Sony Sugar Company, Mheshimiwa Rais amefutilia ile deni tulikuwa nayo ya 7.2 billion Kenya shillings.
Na hiyo itasaidia sana kufufua hiyo kiwanda ya miwa. Na iko vitu mingi ameahidi watu wa Nyanza. Kwa hivyo mimi naomba wenzetu wa Nyanza, hii wakati tujaribu to spread ile inaitwa political risks. Wengine wawe ODM, wengine wafanye kazi na serikali vile sisi tumeamua tutafanya na serikali.
Lakini wewe mheshimiwa umechaguliwa kwa chama cha ODM, kwa wakati ambao unaanza kusema kwamba to spread risk, tuweze kusambaza, unamaanisha nini? Umehama ODM?
Mimi sijahama ODM, Bramwell, lakini kusema ukweli, kama pengine naweza rudisha wewe huko nyuma, pati yangu ODM walifukuza mimi kwa chama na wakapeleka ile mswada ya kuimpeach mimi, na mimi niliokolewa na serikali. Kwa hivyo kusema ukweli, Bramwell, ukiwa na ndugu yako na uko na jirani na ndugu yako amechukua panga karibu akate nywele na jirani ameokoa wewe, hata kama unakimbia utakimbilia wapi? Jirani ama ndugu? Jirani. Kwa hiyo mimi nafanya na serikali.
Hadia, huyo ni naibu gavana wa Siaya Mheshimiwa William Oduol, rafiki yangu sana. Anasema kwamba yeye aliokolewa na serikali ya Kenya Kwanza na ni sharti aweze kurudisha mkono kwa kufanya kazi wakati hapo aliposhikiwa panga na wale yule babake ambaye ni ODM, yule Kenya Kwanza alikuja akamnusuru na kumtoa katika makucha ya simba. Kwa hivyo ni ziara ambayo imekuwa hapa, kikomo chake hadi kitakuwa hii leo, kikomo ambacho kitakuwa katika ile kaunti ambayo yeye naibu gavana Siaya upande wa Bondo, ambapo rais akimaliza ule mkutano wa baraza lake la mawaziri ambao unaendelea sasa katika ikulu ya hapa Kisumu, basi atakuwa anakuja hapa katika bandari ya Kisumu moja kwa moja kuweza kuzindua meli hii ya MV Uhuru 2, meli ambayo imegharimu zaidi ya bilioni 1 kuweza kukarabatiwa hapa, na itakuwa wenyewe wanavyosema itakuwa inabadilisha ile namna biashara zimekuwa zikiendeshwa katika ziwa Victoria na kuweza kuwapatia vijana hapa nafasi za ajira pamoja na kuweza kufufua uchumi samawati katika ziwa hili Victoria. Kisha atakuwa anaelekea kule Bondo kuweza kuzindua ile barabara ambayo inatarajiwa kufungua eneo lile la Bondo katika tu mwingiliano baina ya maeneo tofauti ya kaunti ile ya Siaya. Kwa hivyo ni mambo ambayo tunafanya kufuatilia kwa karibu hapa katika bandari ya Kisumu, kuweza kufuatilia matamshi ya Rais William Ruto atakachokuwa anatueleza hapa, basi tutakuwa tunawapasha watazamaji wetu katika taarifa ambazo zinakuja hapo baadaye. Kwa hivyo toka katika bandari ya Kisumu hadi ya